Katika siku ambayo mimi sitokuja kuisahau kwenye maisha yangu ni kama siku ambayo kuna jamaa mmoja alikuja pale nyumbani. Yule jamaa ni ndugu yetu kabisa yani. Alikuja akamwambia mama yangu kwamba sister, nimeshakuona na watoto wengi sana hapa nyumbani, hawa wote huwezi kuwasomesha. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nipe huyu mtoto mmoja, nitaenda kumsomesha na kusaidia. Na kweli mama yangu alifurahi sana. Kweli yule jamaa tukaondoka naye. Kilichoenda kutokea sasa, tulipofika nyumbani kwake, nikuta na watoto ana mke na watoto wawili yule jamaa. Kilichoenda kutokea ni nini? Kumbe ilikuwa hakuna cha skuli. Kilichoenda kutokea, kumbe ilikuwa hakuna cha shule, hakuna cha nini. Yule alikuwa amekuja kutafuta mfanyakazi. Kumbe alikuwa anakuja kutafuta mfanyakazi wa kazi za ndani. Sasa akaona kwamba bora aje kunichukua mimi, kwa sababu pale akiomba atapewa bure. Umeona binadamu walipokuwa hawana huruma. Basi yule jamaa, mama yangu akawa anajua kwamba nasoma. Kwa hiyo hata kama alikuwa akipiga simu mama yangu, yule jamaa ananipanga, ananiambia mwambie unaendelea vizuri, unasoma. Sasa jamaa alikuwa na mke. Sasa mke wake yule alikuwa ananitukana sana kila siku. Yaani kila siku alikuwa ananitukana matusi, matusi, masimango. Muda mwingine alikuwa ananinyima chakula. Sasa kuna siku moja, katika siku ambayo niliumia zaidi, yule mama alinitukana sana siku ile, na kauli yake ya mwisho aliniambia kwamba mama yako anazaa watoto kama mbwa, alafu baadaye anaanza kutusumbua sisi kumlelea watoto wake. Ni siku ambayo niliumia sana. Nilimwomba Mungu sana anipe moyo wa ustamilivu. Aliniambia mamangu anazaa watoto kama mbwa, maana watoto tulikuwa wengi. Kwa hiyo alijua kwamba yeye, sijui mimi ndo ni mama yangu ndo amenituma nije huko kukaa, lakini mume wake ndo alikuja kumuomba mama yangu kwa ajili ya shule. Baadaye wakaanza kunizalilisha. Niliumia sana, lakini ilipita kama mwaka mmoja mimi nilikuwepo.